Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende kukaribisha tunapoendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu kujifunza juu ya habari ya Pasaka. Jina langu ninaitwa Judith Gidion, ni muumini kutoka kanisa la Mennonite Kisota, na niwakaribishe sana tuweze kuungana kwa pamoja na kuendelea kujifunza juu ya habari ya Pasaka. Tumekuwa pamoja katika vipindi vilivyopita kujifunza juu ya habari ya Pasaka, na sasa tunaendelea tuone ni kwa namna gani wana wa Israeli walisherehekea Pasaka au waliazimisha Pasaka. Lakini pia tutaona hata vipindi vinavyofuata ni kwa namna gani sisi tunatakiwa kuisherehekea au dhumuni la Pasaka kwetu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema baada ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri ambako walikuwa wamefanywa watumwa kwa muda mrefu, waliagizwa kuisherekea daima sikukuu hii ya Pasaka, yani ya keki zisizotiwa chachu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 3, mstari wa 5 mpaka mstari wa 8 utaona maagizo wanapewa kwamba waleje, chakula chao kiwe nini. Nasema chakula chao wanaagizwa kuwa kitakuwa ni kondoo. Hebu tusome pamoja Kutoka sura ya 12 mstari wa 3, mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba mmoja. Mstari wa 5 anasema, mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu. Katika zile nyumba watakazo mla, watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona ni kwa namna gani Mungu anawaagiza wana wa Israeli sio tu kuchinja kondoo, sio tu kupaka damu katika miimo ya milango, lakini ni kwa namna gani wanatakiwa kumla. Na unapoendelea kusoma mistari inayofuata, wanaelekezwa pia hata matumbo na vitu vingine wanavyovitoa ndani ya yule mwanakondoo wavifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 21, naongelea juu ya habari ya kuchinja mnyama huyu wa Pasaka au mwana kondoo huyu wa Pasaka. Kutoka 12 mstari wa 21, neno la Mungu nasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Na ukisoma kitabu hicho hicho cha Kutoka 12 mstari wa 11 ni namna ya kumla mwana-kondoo huyu. Neno la Mungu linasema, tena mtamla hivi: mtakuwa mmefunga viuno vyenu, mmefungwa viuno vyenu, mmevaa vitu vyenu miguuni, viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo tunaona katika kitabu hiki cha Kutoka sura hii ya 12 mstari wa 11 bado wana wa Israeli wanaelekezwa ni kwa namna gani wanatakiwa kumla huyu mwana-kondoo. Ukiendelea kusoma sura ya 12 mstari wa 18 utaona muda waliokuwa wakichukua kwenye sherehe ni kati ya siku 14 hadi siku 21. Unaweza kusoma Kutoka 12 mstari ule wa 18. Kwa hiyo naona Mungu anatoa maagizo Kwamba namna mtakavyo mla mwana kondoo huyu wa Pasaka, namna watakavyomchinja, namna wanavyotakiwa kufanya, wavaeje, wafanye nini, Mungu anawapa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kujiuliza mimi na wewe ni kwamba tunapoisherekea sherehe hii ya Pasaka, tunapomsherekea Pasaka, huwa tunasikiliza maagizo ya Mungu au huwa tunasherekea tu kawaida kwa namna tunavyoongozwa, tuna namna tunavyoweza kuona mambo yanavyokwenda? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutazame kipengele hiki, huu mwezi uliitwaje? Huu mwezi uliitwaje? Ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 5, utaona kuwa mwezi huu ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari wa kwanza, utaona pale wanasema kwamba mwezi huo ulikuwa ni mwezi wa Abibu, na kwa maana Mungu alifanya Pasaka ya kwanza, maana ya Abibu ni mwezi wa kwanza. Na ukisoma Nehemia sura ya 2 mstari ule wa kwanza, nasema ni mwezi wa Nisani. Pale tunapokutana na habari za mtumishi wa Mungu Nehemia, wanasema ulikuwa ni mwezi wa Nisani. Lakini pia vivyo utakavyosoma katika mstari sura ile kitabu kile cha Esther sura ile ya 7, wanauelezea kwamba ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba mwezi huu wa Pasaka wao waliuita ni mwezi wa kwanza. Walipokwenda kuanza ni kama walikwenda kuanza maisha yao mapya. Kila kitu kilihesabika katika namna ya kwanza katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliagizwa nini juu ya siku hii? Ni maagizo gani ambayo wana wa Israeli waliagizwa juu ya siku hii? Utumishi wa Pasaka uliagizwa kwa vizazi vyote vya Israeli, na huenda vijana na watoto ambao hawakuwepo wakati wa kuhamishwa kwa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kuelekea nchi ile ya ahadi Kanaani, wanaweza kuwa wanauliza au wangeweza kutaka kujua nini maana ya utumishi huu, nini maana ya habari ya Pasaka. Kama ilivyo leo watoto wamezaliwa na wamekuta tunasherehekea Pasaka. Wengi tumezaliwa tumeukuta utaratibu wa Pasaka. Sasa nini maana ya Pasaka? Tunataka kujua nini maana ya Pasaka. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, tusome kwa pamoja Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 16. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa na kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Kwa hiyo tunaona maagizo ambayo wana wa Israeli wanaagizwa kufanya. Kwa hiyo hata watakapokuwa na watoto wao wanatakiwa kuwafundisha au kuwaelezea kwamba hiyo siku ni siku ambayo ni takatifu, ni siku ambayo imepata kibali mbele za Mungu, ni siku ambayo Mungu ameitakasa. Hawatakiwi kufanya kazi yoyote ngumu ila kazi ya kula. Kama ilivyo leo ni sherehe ambayo wenyewe tumeiandaa maalum, tunaiazimisha rasmi kabisa katika nyumba zetu za ibada. Lakini hata wakati mwingine tunaandaa vyakula maalumu, tunaalika wageni maalum, kwa sababu ni siku iliyo maalumu na ni siku iliyo takatifu. Kutoka 12 mstari ule wa 26 na 27 ni Pasaka kwa Bwana, kwa maana alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli na kuwapiga wana wa Misri. Kwa hiyo yote hayo ni maagizo ambayo wana wa Israeli wanaagizwa juu ya siku hii, kwamba watakapoulizwa na watoto wao, watakapoulizwa na watu wengine maana ya Pasaka, wawaeleze kwamba ni Pasaka ya Bwana, kwa maana Bwana alipita juu ya nyumba zao na wakapigwa wana wa Misri na wana wa Israeli wakaokolewa. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari ule wa 2 na mstari wa 5 ni kutoa dhabihu ya Pasaka kila mwaka. Kutoa dhabihu ya Pasaka kila mwaka. Kwa hiyo wana wa Israeli walifundishwa au walielekezwa kutoa dhabihu ya Pasaka kila mwaka, ukawa ni utaratibu. Kwa hiyo sio tu siku hiyo au sio tu wakati huo walipotoka Misri, lakini unatakiwa uwe ni utaratibu ambao ni endelevu Kila mwaka, vizazi na vizazi viendelee kurithi, vizazi na vizazi viendelee kufanya kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya, tunakushukuru hata kwa namna unavyoendelea kutufundisha na kutuelekeza. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufundisha zaidi. Sifa na utukufu vibaki kuwa ni vyako, na yote yakatendeke kwa utukufu wa jina lako. Ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, amen.